Habari ya popote ulipo mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Karibu katika kipindi chetu cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, kipindi kinachokuletea simulizi mbalimbali za wana wa Mungu na jinsi wanavyotembea na Roho Mtakatifu katika maisha yao ya kila siku. Lengo kuu likiwa ni kumfunua na kumtukuza Roho Mtakatifu ambaye ndiye anamfunua na kumtukuza Kristo ndani yetu na katika maisha yetu ya kila siku. Pia kutuimarisha sisi urithi wa Mungu katika Kristo Yesu, kuona kuwa Roho Mtakatifu ni hazina au ni Mungu ambaye anatusimamia sisi urithi wa Mungu, taifa la Mungu hapa duniani, ambayo lengo lake kuu ni kutufanya sisi kufikia kimo na cheo cha imani ya Yesu Kristo. Ambavyo tunaweza tukaona katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 15 kwamba Roho Mtakatifu yupo kutuongoza sisi wana wa Mungu. Ukitizama vizuri maana ya neno kuongoza katika lugha ya Kigiriki, utatambua kwamba ni kutuondosha mizigo kama vile mzigo uliowekwa kwenye shingo au mabega ya maksai, yaani nira. Na pia ni kutuongoza katika hatima zetu ambazo ziko ndani ya ufalme wa Mungu, pamoja na kutuongoza na kutufunulia siri za Mungu, kwa sababu sisi wana wa Mungu ni mawakili hapa duniani, ni wasimamizi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Siku ya leo Bwana ametuletea mwana wa Mungu Prosper Israel. Karibu sana Prosper Israel.
Asante sana.
Yeye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi, yaani Muhimbili, ambako anasomea shahada ya awali ya utabibu wa binadamu. Karibu sana. Prosper ni kijana wa miaka 22 na leo atakuwa nasi katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Prosper, wana wa Mungu, tunatamani sana kufahamu ni kwa muda gani umekuwa katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, na pia tungependa kufahamu jinsi ambavyo maisha yako yalikuwa hapo awali kabla ya kujua Roho Mtakatifu vizuri.
Asante sana. Na nimetimiza mwaka mmoja na miezi miwili tangu niweze kuja Pete ya Muhuri. Naweza nikasema kwamba safari yangu ya kujua Roho Mtakatifu na vituko vingi. Sio kwamba vinachekesha, lakini kwamba ni hasara kwa mtu binafsi kutokumjua Roho Mtakatifu na hata kanisa kwa ujumla.
Unaweza ukatugusia kidogo ni hasara za aina gani ambazo wewe umeziona za kuishi bila kuwa na uelewa sahihi kuhusu Roho Mtakatifu?
Kwa kweli hasara ni nyingi. Hata sijui nianzie wapi, lakini cha kwanza ambacho nilikuwa natamani mimi ni kumjua Mungu, lakini sikuweza. Na hata nilipokuwa nasoma neno lake nilikuwa kama nazidi kuchanganyikiwa. Sasa sana Agano la Kale nilikuwa naona halina uhalisia maishani mwangu, naona kama mambo ya kizamani. Agano Jipya kidogo ndo naona kama nalielewa.
Kabisa.
Hii naweza nikasema ni msingi mbovu tu toka nyumbani kwetu sisi kusoma neno kwa hatuwezi. Mara nyingi kwa siku zile simulizi kwamba babu alifanya hiki, alifanya hiki. Kwa hiyo una laana za mababu na ukifanya kitu fulani hakika utoboi. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa na wasiwasi, napata kumuona Mungu ni mtu mwenye hasira au gaidi sana.
Kabisa.
Nikaja kujua kwamba kutokumjua Roho Mtakatifu ni kweli hujamjua Mungu kabisa. Na hivyo hivyo kutokuwa na maarifa sahihi ni kutokumjua Roho Mtakatifu. Na mbali zaidi ilienda, nilikuwa natamani sana kuishi maisha katika Kristo. Nilikuwa nikisikia uhuru, ule uhuru nilikuwa nautamani sana. Na nilikuwa nikisoma neno na furahi, maana ukiona pale wameandika mwana akikuweka huru, naona kuwa huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Lakini sasa ule uhuru siuoni. Nikafika kati nikakata tamaa, nikajua kwamba ni maisha ya wateule, kwamba ni watu fulani tu ambao wanaweza wakaishi hayo maisha.
Haya maisha.
Lakini pia nilikuwa na uraibu mwingi. Nadhani lugha ya kisasa wanaita addictions, ambavyo nilikuwa sitaki kufanya nilikuwa nafanya, na ambavyo nilikuwa siwezi kufanya nilikuwa nafanya hivyo hivyo pia. Naweza nikasema vinitesa sana, vinitesa sana kwa sababu nilikuwa naona, kwa sababu mimi kwangu mwana wa Mungu sijafanya kuwa mwana, maana Roho wa Bwana yuko nami, lakini sio yale matunda ambayo inabidi nipate.
Mwana wa Mungu Prosper, unaweza kutushirikisha kwa kiasi kidogo ni uraibu wa aina gani ulikuwa nao au ulikuwa unakusumbua sana hapo awali?
Uraibu ni mwingi. Kikubwa cha kwanza kilichonisumbua nilikuwa napenda kuangalia movie kwa muda mrefu sana. Najua kuangalia movie ni mtindo wa kawaida. Ukija hata chuoni unaona wanasema ni lifestyle, lakini kwa upande wangu ilikuwa inaingiana na ratiba yangu ya kusoma neno hata kuomba.
Kabisa.
Maana nilikuwa saidia hata kazi nyumbani. Nasema lakini ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa siku ikianza ndio imeisha hapo hapo, sifanyi kitu chochote kingine. Kwa hiyo nikaja kuona kwamba kujiuliza maswali mengi. Je, mbona siwezi kuomba kama vile ninavyoangalia movie, au siwezi kutafakari neno kwa muda mrefu kama vile?
Angalia movie.
Nikajiuliza maswali mengi, je, movie ni tamu kuliko neno? Nikajibu mwenyewe hapana. Lakini polepole nikaja kuona kwamba nimepata muda wa kupunguza na pia nimepata muda wa kusoma neno na kwa tafakari mimi mwenyewe kwa muda mrefu zaidi kuliko mazoea. Na nilikuwa tamani nipunguze sana kula, nilikuwa siwezi. Kama unavyoona nilikuwa nakula hata mara 6 hadi 8 kwa siku. Ni kitu ambacho nilikuwa sipendi sana. Maana ukisoma kwenye ufalme wa Mungu unaona kuna kitu cha ukiasi na nidhamu, lakini kwangu nilikuwa sioni.
Ya mwisho nilikuwa napenda kusikiza miziki ya ajabu. Nadhani hapo umenielewa.
Sauna.
Kwa hiyo miziki ya ajabu mengi iko kwenye simu yangu, na mara nyingi nilikuwa nikienda kusoma neno na nikiangalia miziki naona viendani, maana vinakinzana. Hapo ndipo shida ilipoanzia. Nikaanza kale kamtindo. Wiki hii unafuta nyimbo, wiki ijayo unazikuta pale pale, na mzunguko ukajirudia tena na tena.
Narudi.
Kwa hivyo naweza nikasema kwamba nikajifunza kitu, nikaja kujua kwamba usipokumjua Roho Mtakatifu ambaye anaifanya neno la Mungu kuwa hai kwa mwana wa Mungu, inapelekea mwana wa Mungu kutumia nguvu, kuona kwamba mambo yanawezekana kwa nguvu, kwanza nikapata uhuru wa dhambi na uhuru wa roho kwa nguvu zangu mwenyewe, ambacho kwa kweli mimi nimeona ni kitu kigumu mno sana. Huwezi ukafanya hicho kitu. Hivyo naweza nikasema kwamba Roho Mtakatifu kwa kupitia maarifa sahihi ya ufalme wa Mungu ndio peke yake anaweza kuondoa uraibu au vitu vinaitwa addictions kwa maisha ya mwanadamu.
Kabisa kabisa.
Asante.
Nipende tu kukukumbusha kwamba kipindi ni Kijiweni na Roho Mtakatifu ambacho kinakujia kwako kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri inayofanya huduma zake kila siku ya Jumapili pale Sinza kwa Remi, Dar es Salaam kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, tunaendelea na mazungumzo yetu na mwana wa Mungu Prosper Israel ambaye anaendelea kutujibu swali letu la maisha ya wokovu pasipokuwa na ufahamu sahihi wa Roho Mtakatifu. Karibu sana mwana wa Mungu.
Asante sana. Kama nilivyosema awali, nilikuwa nikisoma neno sielewi. Kwa hiyo mimi nikaamua kubuni vinjia vyangu kwa kumjua Roho Mtakatifu, nilikuwa napitia hisia na matokeo ya vitu nilivyoomba. Kwa hiyo nianze mfano wa halisi, nilikuwa kwenye maombi. Kwenye maombi mimi nilikuwa nikiingia nisiposikia hisia ndani mwangu, kama vile kulia, kububujika, naona kama natoka kujihukumu. Nawaza leo Bwana mbona hajanigusa? Mbona jana hainigusa hivi? Nimefanya kosa gani mpaka leo hajanigusa? Mbali zaidi ilienda katika kuabudu. Maana kwenye kuabudu nilikuwa nikifika pale nisiposikia hisia, natoka bila furaha yani, nahuzunika sana. Naona kama sijafanya kitu fulani ili Bwana hajanigusa leo katika kuabudu. Na nilikuwa na wimbo wangu fulani, nadhani wengi wanaujua, unaitwa Niguse. Kwa hiyo katika ule niguse tena.
Niguse tena.
So katika ule wimbo nilikuwa naimba kwamba kama unavyomgusa fulani na mimi niguse.
Na mimi uniguse.
Kwa hiyo kwenye ibada naibia, naangalia mbona fulani anafurahia katika uwepo, inakuwaje mimi wala Bwana hajanigusa? Nilikuwa kama ni gombania goli hivi. Lakini polepole nikawa na shauku pia kunena kwa lugha. Na nikasema kwamba ninyoshe mikono na watu wengi, lakini kuna siku tu kwenye huzuni zangu nimeenda kuomba, ghafla nikasikia mzigo umenitua na nikaanza kunena kwa lugha. Na nikajiwekea kama kiutamaduni, nikajua kwamba Roho Mtakatifu ndivyo anavyokuja jinsi kumvaa mtu au ndio mtindo fulani ambao Roho Mtakatifu ananihudumia. Kwa hiyo mimi nikajua Roho Mtakatifu anakuja kwa namna fulani hivi maalum, labda kama kulia au kipunga au kugaagaa na kurukaruka. Na kama nilivyosema awali, nilikuwa natamani sana kuangalia matokeo yangu. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia matokeo, kama nikishuka hata alama hata moja darasani, nilikuwa naishia kupata wasiwasi. Mbona Roho Mtakatifu leo hajanijibu nilichokuwa naomba? Hivyo katika hilo mimi sikuwa na pumziko, yani nilihangaika sana, huwezi ukajua. Hivyo naweza nikasema kwamba Roho Mtakatifu ndio ambaye anatuondoa katika utumwa na sheria katika maisha yetu ndani ya ufalme wa Mungu.
Asante sana mwana wa Mungu.
Asante.
Mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, kipindi chetu cha leo tulikuwa na mwana wa Mungu Prosper Israel akiwa anatupa simulizi yake ya maisha ya wokovu pasipokuwa na ufahamu sahihi. Nipende kukujuza tu kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, ambao unaweza kutufuata kwa maswali kuhusu kipindi cha leo, mrejesho wowote ama kitu chochote ambacho umejifunza kutoka katika kipindi cha leo kupitia namba 0748663330 na nyingine ni 0689249382. Nikushukuru mwana wa Mungu kwa kuwa nasi tangu kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kilipoanza mpaka sasa tulipofikia hitimisho. Nipende tu kukwambia kwamba ufalme wa Mungu unakuhudumia siku zote mpaka ambapo tutakutana kwenye kipindi cha pili tena cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Asante sana.